Huduma za usafiri wa ndege wakati wa usiku katika uwanja wa ndege wa Pemba umeanza kufuatia kukamilika kwa uwekaji wa taa za kuongozea ndege kwa mafanikio makubwa. Dennis Bilal na taarifa zaidi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameizindua taa hizo zenye teknolojia ya kisasa katika uwanja huo, na sasa ndege zitaweza kutua na kuruka kwa saa 24. Kabla ya kuzungumza na wafanyakazi wa mamlaka viwanja vya ndege na wananchi waliohudhuria hafla hiyo, Dr. Shein alipata fursa ya kupata maelezo ya namna taa hizo zinavyofanya kazi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka viwanja vya ndege Zanzibar ndugu Saidi Idi Ndubugani na msimamizi mkuu wa mradi huo ndugu Mzee Abdalla. Akizungumza na wananchi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amesema ukosefu wa taa kwa muda mrefu katika uwanja huo wa Pemba ulipunguza mapato na nguvu za nchi kiuchumi, hasa katika sekta ya anga na utalii. Dr. Shein amesisitiza kuwa lengo la serikali la kuimarisha viwanja vya ndege ni kuona ongezeko la watalii wanaoingia nchini kufikia 500,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2020.
Watalii wanakuja wengi kutoka Sweden, wanatoka kutoka Puerto Rico, wanatoka kisiwa cha Fiji na Dubai na nchi nyingine. Ujenzi wa chumba hiki ilikuwa ni gumzo la dunia katika mitandao mbalimbali ya bara la Afrika na duniani kote. Imezidisha umaarufu kwa eneo la Makangale na kisiwa cha Pemba. Pia kwa maeneo mengine kadhaa ya kihistoria kule Pujini, kuna magofu ya Mkame Ndume, Paka Tumbe, makumbusho ya Chake Chake na makumbusho mengine. Yote haya yatatuongezea haiba na kuongeza utalii na watalii nchini. Nasisitiza sana jitihada za kutunza mazingira, jitihada za kuimarisha miundombinu ya mawasiliano na jitihada ya hili ambayo leo tumelizindua, kulitunza, kuliendeleza, ili miundombinu hii ya taa za uwanja wa ndege ikae itumike kwa muda mrefu.
Katibu mkuu wa Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano ndugu Juma Maliki Akil amesema kukamilika kwa mradi huo kumeifanya uwanja wa ndege wa Pemba kuwa na hadhi ya kikanda pamoja na kuimarika kwa usalama wa ndege, na kwamba ni kipimo cha ufanisi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar.
Ya kusafiri kwa uhakika, haraka na kwa usalama zaidi. Mheshimiwa Rais, juhudi hizo za serikali zinaendelea kuwa ni chachu ya kuongeza pato la taifa, hususan kupitia sekta ya utalii, biashara, kilimo na kadhalika. Mheshimiwa, utekelezaji wa mradi huu unaozinduliwa rasmi leo ni sehemu ya juhudi hizo za serikali. Mheshimiwa Rais, kiwanja cha ndege cha Pemba kwa muda mrefu kimekuwa kikifanya kazi wakati wa mchana tu na kutokana na ukosefu wa taa za kuongozea ndege. Hali hii imekuwa ikikwaza sana shughuli mbalimbali za kiuchumi, usalama na kijamii. Kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa kiwanja chetu na kwamba sasa kiwanja kitaweza kufanya kazi kwa masaa 24.
Ndege iliyomchukua rais wa Zanzibar ya Fokker 50 ikawa ya kwanza kutumia huduma hiyo na kuruka usiku kutoka Pemba kuja Zanzibar tokea kujengwa kwa uwanja huo mwaka 1974. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.